Ukiona mtu amefeli huko nje, alitangulia kufeli kule ndani, alitangulia kukamatwa kule ndani, alitangulia kufa kule ndani, alitangulia kuharibika kule ndani.
Amina. Amina.
Hajanielewa. Ukiharibika kule ndani, hatupake wanja, hata upake lipstiki, hata upake mkorogo, hata ufanyeje, sikiliza, kule ndani kukiwa imara, kule ndani kukiwa imara, hata ukipita katikati ya njia inayokarikisha, hata ukipita kwenye mawimbi, hata ukipita kwenye kuziliwa na kukataliwa, hata ukipita kwenye magumu, bado unaendelea kuwa imara siku hadi siku, unaendelea kuwa imara siku hadi siku.
Amina, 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 amina. Amen. Amina.
Hata watu wakuseme vibaya, bado wataona uko special, watakuona bado uko ngangari, watakuona bado na survival pamoja na mapito magumu, wataona bado unachanua, kwa sababu ndani kuko sawa, kwa sababu ndani kuko vizuri.
Amen. Ndio. Sawa.
Sikiliza mwana wa Mungu, tengeneza ndani kwanza, imarisha ndani kwanza, ndipo utashinda huko nje, ndipo utaimarika huko nje.
Amina. Amina. Amina.
Oh, haleluya!
Amina.
Ndani kwanza, ndani kwanza. Halo?
Hello.
Hey.
Hey.
Ujue namna ya kutawala na kumiliki katika ulimwengu wa roho.
Amina, amina.
Tengeneza eneo la roho.
Amina.
Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa ibada.
Amina. Amina.
Usisubiri kusukumwa sukumwa, usisubiri kuandikiwa message za ibada na maombi, usubiri kuambia kwamba kuna ibada kesho, usubiri kuambia kuna mkutano.
Kweli.
No, usubiri ya kuambia mchungaji mpaka kuambia ah ah. Huo ni uchanga, ni utoto.
Kweli tupone.
Ngoja turudi kwenye somo.